Hongera sana kwa kazi nzuri, hongera sana kwa kuzindua nyumba yako, lakini nyumba tunajua ina changamoto, nyumba ina mambo mengi na nyumba labda kuna masponsa, watu wanasemaga kuna masponsa. Tuambie Nisha, safari yako ya kujenga hii nyumba yako ilikuwaje?
Kiukweli sponsor wangu mkubwa ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni mama yangu, wa tatu ni mashabiki zangu ambao waligeuka kuwa wateja wangu, wa nne ni jitihada zangu, wa tano ni marafiki zangu wazuri ambao wamekuwa wakinikosoa na kunisifia mpaka hapa nimeweza kufika.
Ndio. Mhm. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Ungetueleza ni imekuchukua muda gani kukamilisha hii ndoto yako, na kama unaweza ukashare na sisi hata thamani, na tumesikia umetaja mambo ya vikoba, labda unaweza ukaeleza namna mchango huo pia umesupport kwenye hili.
Okay, nyumba yangu nilinunua kiwanja mwaka 2018. Na ikumbuke kwamba mwaka 2017 ndo marehemu King Majuto alifariki.
Mm.
So after that nilikuwa na depressions, mawazo, mambo mengi, nikaamua kwanza nitulie, alafu nifanye vitu vingine, alafu nione baada ya hapo kutakuwa kuna nini.
Mm.
Mwenyezi Mungu akaniongoza 2019 nikaweza kununua hapa. Nikafanya mambo yote hayo 2019, 20 na 21. Unajua Mungu huwa anapanga kitu chake alafu na sisi tunapanga kitu chetu.
Ndio.
Mimi nilipanga birthday yangu mwezi uliopita ndo ningeweza kuzindua hapa. Lakini Mungu alinipangia leo tarehe 17 ndo niweze kuzindua hapa. So ni changamoto nyingi nilipitia, ikiwemo kuweza kuacha hata sanaa yangu kwa muda.
Mm. Mm.
Wengi walikuwa wananiuliza kwa nini Nisha umesimama kuigiza? Kwa nini Nisha umesimama music? Hawakujua sababu. Kikubwa ni kwamba nilikuwa sitaki kushika mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikishika mambo mawili kwa wakati mmoja, moja linaniponyoka. Nishawahi kuwa promoter. Nilifanya baadhi ya show mbalimbali ikiwemo Harmonize, nishawahi kumpeleka Mtwara. Mara ya kwanza mtu kumpeleka Mtwara Harmonize ni mimi hapa.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nilipoteza hela nyingi kule na mambo mengine mengine mengi.
Mm.
Ushanielewa? Kwa hiyo nikaja nikatafakari nikasema nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa nini nisianze kufanya kitu kimoja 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 kimoja? Alafu tumekuwa wasanii tukiishi maisha fake sana.
Mm.
Unaishi mjengo unalipa milioni, 500,000, 600,000. Wakati ukiweza kupunguza yale majukumu, yale matumizi, basi unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Mimi niliamua kupunguza kila kitu, kuacha kila kitu. Nyinyi medias ni mashahidi. Mmekuwa mkinipigia simu mara nyingi, hata interview pia nilikuwa sitaki.
Mm.
Yeah, actually nilikuwa nahitaji kujipa muda kufanya vitu vya maendeleo.
Mm.
Yeah, na hiki ni kimojawapo ya kitu changu cha maendeleo ambacho I'm proud kwamba leo hii nimeweza kukitimiza na sote tuko hapa kwa ajili hiyo.
Okay, show ya kwanza ambayo unasema ulimpeleka Harmonize Mtwara ilikuwa ina gharimu shilingi ngapi ambayo ilikost wewe kumchukua Harmonize, na ilikuwa ndani ya lebo ya WCB ama nje ya lebo?
Alikuwa WCB na alikuwa ndo kwanza ametoa ile bado bado, na nakumbuka yeye peke yake nilimlipa milioni 5 na show nzima nilitumia zaidi ya milioni 10 na
Mm. Mm. Na labda ulipata faida shilingi ngapi?
nilipata hasara. Niliingiza milioni 8. Kwa hiyo nilitumia milioni 10 nikapata milioni 8.
Mm. Unategemea labda kuendelea kuwa promoter ama unataka kuishia hapo sasa?
Mimi napenda music, napenda sanaa.
Mm.
Yeah, ila napenda kujipa time.
Mm.
That's why nimeamua kujipa time kuanzia sasa hivi tutegemee kwamba Nisha anarudi rasmi kwenye masala ya uigizaji, kwenye masala ya music. Sasa hivi ndo kimewaka, niamsha popo, kama unajua, sijaribu tena.
Okay.
Nisha, leo tumeona mjengo wako na ni matumaini ya wengi sana, mastaa wenzio wa kike pia watakuwa wanatamani kufanya kama ambavyo umefanya wewe. Labda unadhani wanakwama wapi na wao kutengeneza kama hiki ambacho umekifanya wewe leo? Tunaona wengi wakiishi kwenye nyumba za kupanga mpaka leo wana mijengo yao. Unadhani kipi ambacho kinakwamisha sana?
Hakuna mtu ambaye anapenda kufeli. Ukiona mtu amekwama hajafanya, ujue Mwenyezi Mungu bado hajambariki. Lakini na imani katika kila mtu Mungu atambariki kwa wakati wake. Kikubwa ni kutokata tamaa. Mimi leo I'm 33, lakini kuna wengine washapata nyumba zao wakiwa na miaka 28, 27, 20 na ngapi. Kwa hiyo wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Siwezi nikamsemea mtu kwa nini alikosa au kwa nini amekosa au kwa nini atakosa. Mimi na imani katika jitihada, katika kumtanguliza Mungu, katika kuamini kile ambacho unakihitaji kifanikiwe, basi kuna siku kitafanikiwa.
Mm.
Yeah.
Ulikutana na changamoto gani wakati unaanza kwenye msingi mpaka leo tunaona mjengo umekamilika na mjengo wa hatari?
Changamoto ni nyingi. Actually kuna kipindi hela inakata. Kuna kipindi mafundi anakudai alafu hela huna. Hivyo changamoto nyingi, nyingi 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 nyingi. Ila unamwomba Mungu, Mungu anakusikia na kujibu na unafanya.
Yeah.
Yeah.
Kwa haraka haraka gharama ya mjengo mzima inaweza kama gharama yake ni shilingi ngapi hivi kwa haraka haraka?
Sija note down, lakini mpaka sasa hivi nimetumia more than milioni 100 na Yeah, sija note down, yani nikipata zile nikikaa chini nikamaliza, bado sijamaliza.
Mm.
Yani leo nimeamua kufurahisha marafiki zangu.
Lakini zaidi ya milioni 100.
Zaidi ya milioni 100.
Hiyo milioni 100 yote imetokana na kazi zako za filamu ama ndo na vikoba navyo na vingine vimehusika?
Mimi na michezo na Nisha's Wedding ambayo inauza nguo za harusi na Nisha Bebe. Actually Nisha Bebe ndo chanzo cha kila kitu. Kwa sababu bila Nisha Bebe kusingekuwa na Nisha's Wedding, kusingekuwa na Nisha's Film, kusingekuwa na vikoba. Yeah, hivyo.
Tuambie Nisha, kitu gani ambacho kilikuwa kinakukwaza sana kwenye nyumba za kupanga?
Kwanza sipendi stress cha kwanza, lakini hata ambapo nilikuwa napanga, nashukuru Mungu mpaka leo hii kuna baadhi ya wenye nyumba zangu wapo hapa. Sikuwahi kukwazana nao na wamekuwa wakinifundisha, wamekuwa wakinisupport. Na kuna nyumba ambayo nilitoka kuhama nikaiga mjengo, ndo mjengo ambao nimeujenga hapa kwangu. Kwa niliupenda nikajenga hapa.
Okay.
Nyumba yako ina vyumba kama vingapi hivi?
Nyumba ina vyumba 4, master 3, chumba kimoja.
Inspiration yako kwenye nyumba, ulikuwa unataka ndoto yako ni nyumba ya design gani?
Kama ambao nimejenga.
Ambayo leo unaishi ndoto yako, ambayo ilikuwa ndani ya miaka mingapi hii kitu? Ndoto yako.
Ni miaka 3.
Ndoto ya miaka 3.
Yeah.
Nyuma ya hapo kwa na ndoto ya kujenga nyumba.
Nyuma nililelewa ustar, nilikuwa napenda kuishi nyumba za watu, magorofa, unalipa dola 500, dola ngapi hizo, unaishi vizuri, maisi, manini, mkiniona vile, Nisha, makamera, manini. Hicho ndo ambacho nilikuwa nakiona, lakini baada ya Mungu kunifumbua, akaniambia you need to be yourself, you need to be you, you need to be Nisha, Nisha you need to grow up. Niliamua ku grow up na kuacha all the spotlights na kufanya vitu ambavyo maendeleo. Nimepoteza mashabiki wengi, hata followers walianza ku lose, vitu vingi nimepoteza kwa sababu ya kuweza kutengeneza future yangu.
Dongo moja kwa msanii yeyote, sio dongo, inspiration mwambie hiki. Msanii yeyote ambaye unategemea, unatamani na yeye awe na mjengo wake au miliki mwenyewe. Any inspiration kwa mtu yeyote unaweza kumtag yani. Shout out.
Yeah. Flora is my best. Dongo langu linaenda kwa my exes.
My ex hawana nyumba hao. Eh?
Bila vilio vyao, bila, yeah, of course.
Vilio.
Mimi nimelia sana. Wenyewe wenyewe mashahidi wa hilo. Nimeteswa sana, nimeumia sana. Ila sasa hivi nina amani na Mungu na best boyfriend, best, yeah, best everything.
One month boyfriend, huh?
Ametupush kidogo kwenye mjengo.
Siwezi kuzungumzia hilo.
Okay. Uliposti kwenye Instagram account yako kabla siku hii ya leo kuwa una jambo lako, na nilikuwa na baadhi ya watu wakimtag Ommy Dimpoz, wengine walikuwa wakiguess kuwa labda unavalishwa pete siku hii ya leo, lakini imekuwa tofauti. Unadhani kwa nini watu wengi walikuwa wakimtag Ommy Dimpoz na wengi walikuwa wakiguess kuwa labda leo utavalishwa pete?
Hapo hapo kwa nini amesema jambo lake, akusema moja kwa moja nazindua nyumba?
Of course hili ni jambo kubwa kwangu, pengine kwa mwingine ni dogo, lakini kwangu mimi ni kubwa. So I wanted to share this with my best friends, watu wa karibu, majirani, marafiki wote. Yeah, na niliposti hivyo, wengi walifikiria hivyo kwa sababu hawajaniona nikiwa na mtu. So walijua hapa Nisha katulia. Ah, Nisha kashapigwa mimba. Nisha anafanya baby shower, Nisha anaolewa. Yeah, lakini hawakuwa kwenye my mind. Akili yangu inawaza mbali zaidi, more than that. Yeah.
Bado una ile hamu labda kuolewa na Ommy Dimpoz siku moja au?
Sijai kuwa na hamu ya kuolewa na Ommy Dimpoz. Nilisema nilipenda ambacho alikifanya kwa sababu kwenye maisha yangu napenda mwanaume ambaye anampenda Mungu sana. Napenda mwanaume ambaye ni mkarimu, ana upendo, ana huruma, ni mchapakazi na vinginevyo. Kwa hiyo Ommy Dimpoz alichofanya kile kitendo chake cha kwenda Umra ni kitu ambacho kilinivutia zaidi. Yeah, that's why nikasema nimependa alichokifanya.
Babako mlezi unapenda nini kutoka kwake? Tumesema babako nimpoteza muda mrefu na huyu ndiye aliyekulea. Nini unapenda kutoka kwa babako mlezi?
Kwanza ni rafiki yangu. Yeah, kama mlivyoona hapa ni rafiki yangu sana sana. Rafiki yangu. Kwa hiyo napenda kwamba he is my best friend.
Kizazi cha Nisha ni kizazi ambacho tunaweza kusema cha Gladness Kifaluku ambaye ni Pili Kitimtimu, ambacho chote ni kizazi cha King Majuto ambaye amefanya vizuri sana kuzindua vipaji vipya na kuwafanya watu wazidi kuwaona nyinyi wanawake kama mnaweza. Nini ambacho unaweza kukisema leo tangia mafanikio yako yameanza, umeanza msingi, ukafuatia matofali, ukajenga nyumba na vitu vingine. Majuto ana mchango gani kwenye maisha yako wewe kama Salma Jab Nisha?
Majuto kwanza kabisa ni baba yangu, kwa sababu Mi sijapata upendo mkubwa sana wa baba. Tangu nikiwa na miaka 8 nimepoteza baba, lakini baada ya kumjua King Majuto nikampata baba mwingine, lakini Mungu alimpenda zaidi akaamua kumchukua. Lakini kabla hajamchukua, Majuto aliweza kunifundisha vitu vingi, ikiwemo kujitegemea, kufanya kazi nzuri ambazo leo hii zimeweza kunifikisha hapa.
Ndio.
Majuto, King Majuto, amini marehemu King Majuto alitamani sana leo hii nifanye hichi kitu. Na nina imani huko alipo pia leo hii ana furaha kubwa mno, kwa sababu siku zote alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiniombea dua, akinifundisha na alipenda nifuate nyayo zake. Na namshukuru Mungu kwa hapa ambapo nimeweza kufika leo hii. Yeah.
Wengi wa wanawake wakubwa wasanii ambao wanajulikana huko nje wanapenda ile mambo, wakienda kwenye event, wakiwa na event zao tabana matumbo, hips ionekane, sijui nini, lakini Nisha event nyingi ambazo unatokeaga wewe tumbo lako waga ulijali wala nini, yani unaga time na tumbo, wewe ni lako ni lako, mzigo wako ni wako. Nisha, kwa nini upendage kuonyesha ile labda shape kama wanawake wa mjini wanavyofanya?
Napenda kuwa real. This is how I am. Yeah, kwa hiyo napenda kuwa vile ambavyo nilivyo and I'm proud of myself. Yeah. Kwa hiyo nafurahia kile ambacho Mwenyezi Mungu amenipa na wala simkosoi. Kwa sababu kama yeye aliamua kunipa maziwa makubwa, basi aliona kwamba yananifaa zaidi. Kwa hiyo alinipa maziwa makubwa, lakini akanipa akili ya kufanya maendeleo na kufanya vitu vizuri, na ndio maana leo hii pamoja na shape yangu kuwa mbaya, lakini namiliki mjengo mzuri, namiliki ofisi nzuri, namiliki vitu vingi vizuri ambavyo vinaniongoza maisha yangu na sitetereki. Hata niwe na mtu au nisiwe na mtu, basi nitaendelea kusimama imara.
Ndio. Nisha, wewe una mtoto wewe, lakini Shilole ana story ya mtoto wake kwamba alishawahi kubakwa.
Yeah.
Nisha, tujue kusikia story yako wewe, mtoto wako ulimpata wapi? Ulipata ndoa kipindi cha shule, labda ulikuwa na boyfriend ukapata mimba au nini? Nisha, ulipataje mtoto wewe?
Mi nilipata mimba nikiwa mdogo, nikiwa shule, miaka 16. Ni historia ambayo sipendi kuizungumzia sana kwa sababu ni past na sipendi kuizungumzia kwa sababu ya binti yangu pia. Kwa hiyo nikizungumzia sasa hivi baya lolote ile litamwathiri binti yangu, na ni mkubwa na anaona hizi interview na anaona vitu vingi. So wacha tu maisha hayo yaendelee kuwa maisha hayo, alafu maisha haya yaendelee kuwa maisha haya. Yeah.
Kiufupi lakini
Kiufupi ndio hivyo hivyo. Sipendi kuongelea masuala yote yanahusu binti yangu.
okay.
Tumalizie Nisha, umekuwa kwenye industry lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamemfuatilia Vanessa Mdee wakati anaanza mziki. Tuliona picha zake kwenye Instagram, obvious zilizua utata kidogo, watu wakampongeza. Natamani kusikia kwa Nisha yeye alilipokeaje baada ya kuona zile picha za Vanessa Mdee akiwa mjamzito.
Nilifurahi kwa sababu hakuna kitu ambacho nakipenda sasa hivi kama kushika mimba. Unajua mimi nimeshika mimba nikiwa mdogo. Kwa hiyo sijaona ule utamu wa kushika mimba nikiwa mkubwa, nikiwa najielewa sasa hivi I want to be a mother na big, big tummy hivyo, yani ku expect something with a good hubby. Yeah, so ni kitu ambacho nimefurahia na nimetamani na namuombea ajifungue salama.
Okay, big time. Sisi kwa time yako ni. Enjoy.